Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba Mungu alimficha Elijah. Alimficha miaka 3 na nusu, 3 and a half years. Wewe umeteseka siku mbili, umelia kukuota, umeshikwa na pressure, maanza Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya siku moja tu umekosa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu pata nguvu, acha ujinga. Pata nguvu. Acha ujinga ukijibali hapa. Pata nguvu katika jina la Yesu Kristo. Siku mbili tu Elijah alikimbia miaka 3 na nusu, miaka 3 na nusu. Wacha miaka 3 na nusu. Wewe ni shida uko nayo ya understanding. Sema Bwana Yesu unisaidie.
Bwana Yesu.
Sikiza, Musa akikimbia akitoka Misri hakuwa ameoa kama ujuangi, alikuwa na kijana wa miaka 10, miaka 17, miaka 10 hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani Elijah nini? Si kule alikimbia ndio alienda kuoa.
Eh.
Kule alikimbia ndiko alienda kuoa. Kwa hivyo sikiza, unajua akirudi Misri, unajua alikuwa na miaka ngapi? Alikuwa na miaka 80. Sasa toa miaka 15, 14 years minus 8 utapata miaka 65. Aliteseka miaka 65. Na unashinda kusema sijui nini, unajua kwanza nimepigwa makofi mbili. Sio kwa Bwana Yesu asifiwe sana. Ngojea ifike kofi kama 100 hivi. Ukija uniambia sasa basi hapa kwa mambo vifanye nini? Imeharibika. Na wacha nikwambie, sikiza nikwambie. Andika mahali, hakuna mahali shetani hainuangi watu. Shetani hawezi akainua watu. Mungu ndiye anafanya nini?
Anainua.
Hata hao wabaya ni Mungu anafanya nini? Anainua. Nikuulize, Farao aliinuliwa na nani? Farao ni nani alimuinua? Nebukadneza aliinuliwa na nani? Dario aliinuliwa na nani? Si aliinuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna vitu zingine Mungu huwa anainua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili ajionyeshe, ili ajitukuze. Sasa Mungu akikuletea kamtihani kadogo, maana anataka siku moja ukue women rep wa nini? Women rep wa Nairobi. Unaanza kusema sijui nini, mimi nitaenda Kishagi kwa sababu haujaokoka na hujui wokovu ni nini. Wokovu ni shida. Wokovu ni vita. Wokovu ni vita kutoka asubuhi mpaka nini? Mpaka jioni. Kwa hivyo Yesu anataka kukubariki, lakini huwezi kumsubiri. Yesu anataka akuinue, lakini huwezi ukafanya nini? Ukamsubiri. Sema na Bwana, unisaidie.
Roho nisaidie.
Kwa hivyo siku ya Bwana, maandiko yanasema kwamba itakuwa kama moto. Siku ya Bwana itakuwa kama kiberiti. Wewe unaambia Bwana, Baba uniongoze, Baba kuja unisaidie. Yesu akikuja, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kulalamika. Maana Yesu akikuja, lazima number 1 akuondolee marafiki wale wakora mnakaanga na wao. Na kama marafiki mkora ndiye alikuwa anakupatia pesa, si pesa itakosa?
Eh.
Yesu akikuja na ulikuwa umekalishwa kwa mpango ya kando. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ulikuwa unakaa na mpango ya kando na Yesu amekuja, si mpango ya kando itakufa? Si mpango ya kando itaenda.
Eh.
Alafu utaanza kulalamika ukisema sijui nini, sijui nini, Yesu anikumbuki pesa niombee siku hizi. Yesu si Yesu ndiye anakuja, Yesu ameanza kukuja. Maana Yesu hawezi akakuja mahali ambapo kuna takataka, lazima aondoe. Ndio maana Yesu akikuja lazima kutakuwa na shida. Hata Yesu akianza kuja kwenu, unaweza kuta hata mtu wa kwenu amekufa. Yesu hata akianza kukutembelea, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu nikuulize wewe, wewe hujaisoma Biblia wakati Yesu alizaliwa? Unajua hiyo mwaka hakuna mtoto mwingine alisherehekea happy birthday. Wakati Yesu alizaliwa, soma Biblia, hakuna mtoto alisherehekea happy birthday. Maana nani alisema aje? Mfalme alisema aje? Wale watoto wako miaka 2 mbele wauawe, na wale wako miaka 2 nyuma wafanye nini? Wauawe. Kwa hivyo inamaanisha wale walikuwa mbele waliuawa, wale walikuwa nyuma wakafanya nini? Wakauawa. Yesu ndiye alikuwa mtoto hiyo mwaka peke yake. Sipigie Bwana Yesu makofi. Ama maandiko inasema aje? Si maandiko inasema Raheli akilia watoto wake maana hawako. Why? Maana wale watoto walizaliwa na Yesu. Wote walifanya nini? Ama maandiko inasema hivyo. Maandiko inasema ya kwamba mfalme alienda akasema uweni watoto wote. Naye malaika akakuja usiku, Yesu akafanya nini? Akachukuliwa, akapeleka wapi? Misri. Watoto wakaacha watu wakafanya nini? Wakauawa. Kwa hivyo Yesu, hiyo generation hakuwa na mtoto mwingine. That's unaona ya kwamba watu walikuwa wanamshangaa akiwa na miaka 12, maana wale Yesu alikuwa anafuata hiyo nchi walikuwa miaka 4. Sasa Yesu, si maandiko. Unajua ni vile usomaji Biblia. Sasa ndio watu walikuwa wanashangaa, Ngai aka mtoto kanasema aje? Maana nyuma ya Yesu hakukuwa na mtoto, mbele ya Yesu, Yesu alikuwa anachezea free space. Kwa hivyo Yesu akikuja katika maisha yako, lazima akuondolee kisirani, akuondolee takataka. Sema hiyo kisirani, takataka, sema iondoke katika maisha yangu, maana siku ya Bwana inakuja.
Hiyo kisirani.
Sema amen.
Alikuwa hivi. Ye hiyo mwaka ni yeye tu alikuwa anasherehekea.